رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيها على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين. Naendelea leo tukiwa katika mwezi 25 wa mwandamo mwezi mtukufu wa Ramadhani, endelea na masala ya mtu kujitoa manii. Jana tukataja mambo matatu ili kukatisha matamanio yake, ni aweke hofu, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yale ambayo yaliyopandamana yatungamana kwamba mtu akija kafanya maasia kuna mateso Mwenyezi Mungu, kama si duniani akhera. Au jambo la pili, akiwa na fikra kama hiyo matamanio yake yatavunjika nguvu. Au la pili, afunge kwa ile hadithi tuliyoitaja ya Mtume sallam. Au jambo la tatu, atumie dawa iliyokuwa chini ya uangalizi wa daktari mwaminifu anayejua kazi yake, akamwambia kutumia dawa hizi takatisha matamanio yako, utatulia, machachari yote atatulia basi. Na ile dawa ikawa haitomletea madhara. Alafu akasema ama kukhafifisha matamanio kwamba mtu ajitoe manii kwa kujichezea au kwa namna nyingine, nasema hiyo ni haramu wala haijuzu. Na kama tulivyosema, kuna baadhi ya madaktari, mtu akienda kupimwa kwa daktari anatizama, anaonekana nasiha mzima kama tulivyoeleza jana, kisha mara daktari anaweza kumwambia basi itabidi kidogo ujisaidie, hii haifai. Atajisaidia vipi? Kujichezea ajitoe manii. Kwa hivyo ni haramu, haifai, haina njia yote sheria iliyojawizisha mtu akaweza kufanya mambo hayo. Imebaki baina yake mtu na mkewe, mtu na mkewe, hayo mambo haya yamejawizishwa, lakini sio ndani ya mchana wa Ramadhani. Wa hiya ladhatun zamanuha qasirun, kufanya hivyo mtu akawa anafanya kujitoa manii, kujichezea, ni ladha iliyokuwa ni fupi. Wa taabuha kabirun, taabu yake kubwa. Walahu bilidafati ila adrarihi shar'iyya adrarun sihhiya kathira, na ana yeye katika kutegemeza yale madhara yake, kutegemezwa kwake madhara yale atakayofanya yeye kujitoa, madhara yake ya kisheria, adraru sihia kathira, madhara ya kisiha, madhara mengi yatampata. Wakad dhakara alulamau anna shakhsa alladhi yartakibu hadhihi aladati, ulama wametaja huyu mtu anayefanya mpango huu wa kujikanda na kujichua, hadhihi alada, mpango huu, tusabibu lahu min alamradhi nahwa 20, husababisha akapatwa na maradhi yanafika 20 maradhan. Dhakaraha alatibau, wametaja matabibu, amradhun fi jihazi tanasuli, maradhi katika chombo chake kile cha kupatikana uzao. Amradhu fi mukhihi, maradhi yanapatikana katika ubongo wake. Wa fi dimaghi, bongo ima ile ilikuwa ndani ya mifupa, na dimaghi ni ule ubongo ulikuwa juu sasa kwenye kichwa, brain. Wa fi dhakarihi, na katika ala yake. Rubama la yashuru biha, huenda Yale maradhi yatakokuwa yeye amempata kama hatambui, illa ala almada albaidi, mpaka siku za mbele huko akaja kumdhihirikia hatari kubwa. Fahadha min almufattirat, pamoja na yote hayo madhara nini, lakini akifanya ndani ya mchana Ramadhani saumu yake itabatilika. Wachila mbali, yanadhoofisha macho, yanafisha nguvu, yanakongoa viungu miguu, kwa sababu mtu anatoa kwa njia iliyokuwa sio ya tabiia, sio kimaumbile. Na wengine wanasema huenda wakati wowote akiwa na mchezo kama kifua kikuu TB ikamtambalia, naudhu billahi min dhalik. Wa fi halataini la yutabaru ikhraj almani mufattiran illa idha kana bilihtilam, na katika hali mbili la yutabaru ikhraj almani mufattiran, katika hali mbili haizingatiwi kwamba kule kutoa manii inafunguza, illa isipokuwa idha kana bilihtilami, kwa kuota. Amelala mtu akaota, sawa, amelala amelaza ubavu chini hasa, au amelala amekaa kitako, mara akapatwa na ndoto akajiona hafla akabadilika, pia saumu yake haijabatilika. Au kharaja minhu maniyun bisababi fikrin au nadharin, au manii yamemtoka kwa sababu ya kufikiri au kwa sababu ya kuangalia. Fahadha la yubtilu saum, hii kufikiri au kuangalia kwa matamanio haibatilishi saumu. Illa annahu kad yakunu athiman, ila atakuwa yeye ni mwenye madhambi, atapata dhambi fi dhalika, kwa hilo. Idha waqa an-nadharu ala imra'atin ajnabiyatin bishahwatin, atakapomwangalia mwanamke ajnabia ambaye yeye anaweza kuoana naye na si mkewe akamzaa, itakuwa madhambi. Yamekwisha masala hayo. Sasa anasema hukmu almudaabati wa takbili wa nahwiha lisaimi, mfano kufanya na mzaha na kucheza cheza, wa takbili na kubusu, wa nahwiha na mfano huo, lisaimi, kwa mwenye kufunga. Wa ama filu baadhi al-ashyai al-ukhra min az-zawji ma'a zawjatihi, ama baadhi ya vitendo kufanya baadhi ya vitu vingine vinatokana na mume na mkewe, kalmudaaba, kama kufanyana mzaha, cheza cheza, au lihtidhan, au kukumbatiana, mmoja akamchukua mwenzio akamkumbatia, au taqbil, au kubusu, au nahwi dhalika, au nahwi dhalika, au nahwi dhalika. Naam, au mfano hilo, mfano min muqaddimati jimai, katika vitangulizi vya jimai, tendo la ndoa. Kabla ya tendo la ndoa kuna muqaddimati, kuna utangulizi. Kama sinema, kabla hujaona mchezo unaonyesha try, ili uone kwamba sasa mchezo unakuja utakuwa mzuri, upate kukaa makini kuyatazama filamu hiyo. Fa idha lam yakhruj almaniyu famakruhun karahati tahrim, manii kama hakutoka itakuwa basi jambo la karaha, karaha ambayo iliyokuwa yenye kuharamisha, maki karibu ya haramu. Liman harakat shahwatahu, yule ambaye liman harakat shahwatu, ambaye imeharakisha matamanio yake, anajua mimi nikibusu, mimi nikichezea, mimi sijui nikianza kufanya mchezo hivi mara nitaponyokwa, basi usifanye, ujione mwepesi. Fa in lam tuharrik shahwatu, ikiwa haito harakisha kumtikisa na kumtetemesha, kana khilafu al-aula, imekuwa kukhalifu ni bora. Maana khalifu asifanye mchezo huo. Kuna nini tena? Masaa machache tu, subiri usiku tena, mchana wote huu wewe umo ndani ya sobu na mwenzio uko ndani ya sobu, ije kuzuka jambo la kuharibu sobu, alafu uje kafara hiyo ikupe matatizo. Ajitahidi, ajikaze mpaka usiku magharibi pale. Haya, wakati umekwisha. Kana khilafu limekuwa kukhalifu ni bora, kukhalifu yani awache kufanya hivyo, kukhalifu ni bora. Lima warada fi hadithi, kwa yale yaliyokuja kutokana na hadithi an sayyidina, An sayyidatina Aisha radhiyallahu anha qalat, inatokana na mwana Aisha, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, amesema inna Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa sallam kana yuqabbilu ba'da azwajihi wa huwa saimun thumma dhahikat. Anasema alikuwa Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallama akiwabusu baadhi ya wakeze na filhali yeye amefunga. Kisha akacheka mwana Aisha radhiallahu anha baada ya kutoa maelezo haya. Huyu mwanamke alikuwa na elimu nyingi sana kwa muda mfupi, karibu miaka kama 10 ndio alikaa naye Mtume sallam, lakini alikuwa ni mwanamke mdogo, akapewa akili nzuri za kushika nyumbani kwake kushuka wahi, basi ikapokea elimu nyingi kutoka kwa Mtume sallam radhiallahu anha wardaha. Akiulizwa masala ya ndani ambayo baina ya mume na mkewe, watu walikwenda kumuuliza, na akaambiwa na Mtume sallam, utakuja kuulizwa wewe mambo chungu mzima hapa. Kwa hivyo uwe sawa sawa katika kujibu majawabu yako na ueleze hii hali ilivyokuwa. Kaulizwa mpaka starehe baina yake Mtume sallam, kuna hadithi baina yake na Mtume akieleza wakikoga choni, wakitupiana kata za maji, zote hizo kueleza kwamba Uislamu umetoa nafasi hiyo baina ya mume na mkewe kufanya habari kama hizo. Sasa hapa anasema Mtume sallam akifunga kisha akiwabusu baadhi ya wake zake Mtume sallam, kisha akacheka. Maskini mwanamke ana haya, akaona hii habari haya, akacheka. Akhrajahu al-Bukhari kitabu saum babu al-qubla lisaim. Katika Sahih Bukhari kuingia na mlango kwa babu al-qubla, mlango huu wa kubusu mtu kwa mtu aliyefunga kana anataka kubusu. Kwa hivyo hadithi hiyo imetajwa na Imamu Muslim na Imamu Ahmad pia imepokea rahmatullah alayhi. Faarafa sailu, basi yule aliuliza yule akajua annaha tani nafsaha wa lam tusarrih bidhalika. Yule aliuliza alipomuona mwana Aisha radhiallahu anha anacheka, akajua yeye huyu ile busu pengine limemwangukia yeye, ndio maana akawa anacheka, lakini hakumfunulia wazi kumweleza kwamba mimi ndio aliyenibusu. Katumia ghaibu baadhi ya wake zake, na hiyo ndio katika adabu ya kuzungumza kwa heshima. Alhayau min aliman, haya ni yatokana na imani. Sio kila kitu tena ueleze, basi mara upinduke chini umweleze, basi akifanya hivi itakuwa tena ukosefu wa adabu mkubwa. Faarafa sailu annaha tani nafsaha, amejua yule mwenye kuuliza kwamba hakika bwana Aisha tani nafsaha, anakusudia kwamba ni nafsi yake yeye mwenyewe ndio alikuwa mambo haya yametokea baina yake na mumewe Bwana Mtume sallam. Walam tusarrih bidhalika, wala hakuweka wazi. Wa fi hadithin akhara anha radhiyallahu anha, na katika hadithi nyingine inatokana na yeye pia huyo bwana Aisha, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qalat, amesema kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, alikuwa Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama yuqabbilu wa huwa saimun, akibusu na fil hali yeye mwenye kufunga, wa yubashiru wa huwa saimun, akivaana na mkewe kumbatiana naye na fil hali amefunga. Walakinahu, lakini yeye amlakukum liirbi, yeye ni mwenye kumiliki wenu zaidi kwa haja, anaweza kujikaza akabusu, akakumbatiana na mkewe bila kutokea spaki ya aina yoyote, wala asiwe na harakati ya aina yoyote, yeye Mtume sallam. Sasa mtu atajiuliza, yeye mkewe alikuwa akafunga, yawezekana mke hapa hakufunga, yeye kafunga somo zake pengine za sunna, inawezekana mke hakufunga. Maana ikiwa yeye ndio amlakukum liirbi, yeye ndio mwenye kumiliki wenu zaidi haja yake, manake si maskhara. Unaingia boda, kama mtu anaambia na sukari, anaambia wewe unakurubia boda, wakati wote utaingia na sukari, acha vitu hivi, usikurubie, usifanye hivi, usile hichi, usifanye hichi. Sasa na hiyo kufanya mambo kama hayo ni kama mtu kwenye boda anaweza kapinduka kwenye upande wa pili bure. Sasa hii Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hususia zake yeye anaweza kufanya mambo hayo. Sisi mimi na wewe hatuwezi wala tusijaribu, hatuwezi wala tusijaribu, wala usitokaribu hata katika somo ya sunna usitokajaribu, hata katika somo kwamba somo ya sunna haina jambo pia usitokajaribu.
Kumkosea adabu Mungu. Muttafaqun alayhi, hadithi ilipokuwa na Bukhari na Muslim. Wallafdhu li Muslimi wa zada fi riwayati fi Ramadhan. Haya, riwaya ya Imam Muslim yeye kwake kuna kuzidi haya mambo yalikuwa ndani ya Ramadhani, inaonyesha watu wamefunga sasa. Basi pengine Mungu apitisha rehema kwa huyo mke, asikia akachachatika na yeye pia anapata utulivu. Tayib, hadithi ametoa Imamu Tirmidhi, anasema kitabu Sifatul Qiyama wa Raqaiki wal Wara an Rasulillah sallam, na Imamu Nasai na Imamu Ahmad, ambayo inatokana na hadithi ambayo inatokana na Sayyidina al-Hasan ibn Ali bin Abi Talib radhiallahu anhuma. Qala Tirmidhi hadithun hasanun sahihun wa sahaha al-Hakim wa Dhahabi rahmatullah alayhi. Inatokana na wote hao. Hii hadithi sio ndio hadithi hii ina mapokezi hawa ni hadithi Imam Muslim bilafi kana Rasul sallam yuqabbilu fi Ramadhani wa huwa saim. Hii hadithi imepokea Imam Muslim tu basi. Anasema kwa tamko hili kwamba kana Rasulullah sallam yuqabbilu fi Ramadhana wa huwa saimun, alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akibusu ndani ya mwezi wa Ramadhani na fil hali amefunga. Sasa mwezi wa Ramadhani mara kama hakusema amefunga, anasema ilikuwa usiku hiyo, wa huwa saimun, na fil hali yeye mwenye kufunga. Fahadha kullu min nahiyati jawaz, hii yote katika mfano ambayo inajuzu mtu kufanya hivyo, walakin al-aula, lakini ilikuwa bora al-ibtiadu an dhalika batatan, ni kukalia mbali kabisa, mtu kuachana, asijaribu kuingia. Mimi leo nisijaribu kabisa, lima jaa fi alhadith, kwa yale yaliyokuja katika hadithi ya Mtume salam. Mtume anasema da ma yaribuka ila ma la yaribuka, wacha ambalo linakutia shaka uliendee ambalo lisokutia shaka. Haya, hii ndio hadithi ambayo ametoa Imam Tirmidhi mpaka vile mwisho alivyoeleza. Wa fi alhadithi, na katika hadithi as-sahihi al-akhar, hadithi sahihi nyingine, inna alhalala bayyinun wa inna alharama bayyinun. Mtume sana anasema hakika halali iko wazi kabisa na hakika haramu iko wazi kabisa. Wa bainahuma umuru mushtabihat, baina halali na haramu kuna mambo yenye kutatiza. La yaalamuhunna kathiru minan nasi, hawayajui mambo hayo wengi katika watu, hawayajui mambo hayo. Waman ittaqa shubuhati faqad istabraa lidinihi wa irdihi, yule ambaye amejiepusha, amejikinga na mambo ya shubha, amejitakasa na dini yake na cheo chake kakihifadhi, asivunje heshima yake. Waman waqa fi shubhati, na yule ambaye ameingia katika kufanya mambo ya shubha, waqaa fil harami, ameingia katika mambo ya haramu. Karai, kama mchunga, yar'a haula alhima, anachunga pembezoni mwa mpaka, yani amekuja mpaka kwenye mpaka na wanyama wake. Hili shamba la mwenziwe, yeye yuko huku hapo ni mpakani. Sasa kwenye mpaka pale wanyama utamzuia vipi? Zizi la wanyama, ng'ombe, mbuzi au kondoo, wewe uko huku peke yako, pengine au mko watatu, mko wanne, anaweza kapenya mnyama akaingia shamba la mwenzio akaharibu kama mahindi, hata ungeenda kumtoa wapi? Ushakata majani pengine hujaona. Dhulma ile utakuja kudaiwa japo jani moja, ikiwa la mchicha, ikiwa la figili, ikiwa tunda, ikiwa nini. Ndio karai, kama mchunga, yar'a haula alhima, anachunga pembezoni mwa mpaka, yushiku an yartaa fihi, anakurubia kulisha, yani mnyama ule akaja akala mle katika shamba la mwenziwe. Alafu Mtume akaendelea kusema ala, ehe, inna likulli malikin hima, hakika kila mfalme ana mpaka wake. Hizi nchi bana, kila nchi imezungusha boda, mpaka wa nchi yake mwisho hapa nchi yangu ikazungushia boda, kuweka alama ya mpaka. Ala, akasema ehe, jueni, wa inna hima Allahi maharimuhu, mipaka ya Mwenyezi Mungu ni nini? Yale ya mambo aliyoyaharamisha. Hapo mtu asiingie kwenye mpaka. Ikiwa mtu anaogopa kuingia mpaka wa nchi ya jirani, unajua mimi nikiingia kusheria nchi ya pili ikinishika mimi basi kwanza ndani, kisha tena hukumu baadaye.
Basi mpaka wa Mungu ndio kabisa mtu asiuingie, maana hajui nini kitamteremkia kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, fashahidu, lenye kutolea ushahidi katika hadithi hii, ina amala saim, hakika amali ya mwenye kufunga, ina amala saimu muqaddimati maa zawjati ma adami limnai, kwamba mwenye kufunga akifanya yale mukaddimati, yale mambo yenye kutangulia tendo la ndoa, hayo yaliyotajwa hayo, kubusu, kuvaana, kuchezeana, kufanyaje, maadami limnai, cheza kastarehe na mkewe, lakini pasina kutoa manii au inzali au kuyashusha manii. Wa in kana makruhan, wa in kana makruhan, japo kwamba ni karaha, la haraman, si haramu ha? Lakini yukhsha alayhi, lakini anahofiwa yeye starehe na mkewe mtu ndani ya mchana Ramadhani, kabusiana naye kachezeana naye pasina kutoa manii, karaha. Ni kwamba ni karaha, lakini sio haramu. Lakini yukhsha alayhi an yaqa fi lharam, lakini huhofiwa kuingia yeye katika jambo la haramu, kwa sababu akija akashikika itakuwa tena hawezi kuzuilika. Min haithu la yashuru, kwa namna ambayo yeye hataweza kujitambua, hata akija akashtuka wapi, kishaingia chumvini. Kama qala, kama alivyosema Mtume sallam, karai yar'a haula alhima yushiku an yartaa fihi. Ama in anzala almaniya bisababi hadhihi almudaabat, ama akiteremsha manii kwa sababu ya hizi starehe hizi, hii mzaha aliofanya yeye na mkewe. Fattafaqa alfuqahau, mafuqaha wameafikiana anna man qabbala fa anzala almaniya fa innahu qad aftara, aliyembusu mkewe akaponyokwa na manii basi huyo amefungua. Wa anna siyamahu qad fasada wa alayhi alqada, na kuwa somo yake imeharibika na imemlazimu kulipa. Naam, habari zipo ndani ya kitabu Al-Ikhtiyaru li Ta'lili al-Mukhtari, Al-Lubabu fi Sharh al-Kitab, Mughni al-Muhtaji, zote hizo habari. Naam, bal dhakara al-ba'd al-ijma' ala dhalik, bali baadhi wanazuoni wanasema hii ni ijma', mtu akimbusu mkewe akatokwa na manii saumu yake batil, hii ni ijmai na saumu yake imeharibika na kwamba imemlazimu kulipa. Qala Ibn Qudama, amesema Ibn Qudama rahmatullah alayh, in qabbala fa anzala aftara bila khilaf, atakapobusu na akatoa na manii amefungua huyo bila khilafu yoyote. Al-Mughni, imo tena Mughni. Lakini tuaqiba qawlu Ibn Qudama alladhi dhakarahu huwa al-ijma', lakini imefuatiliwa hii baada ya maneno yake haya kwamba kusema kwamba ni ijma. Qudama anasema sio ijma hii. Qala al-Hafidh Ibn Hajar, al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, kadha qala, vile vile amesema fihi nadhar, hapa kuna kuangalia. Faqad haka Ibn Hazmi annahu la yufattiru walau anzala. Ibn Hazmi anasema haifunguzi hata kama akiteremsha manii. Waqawwa dhalika wa dhahaba ilayhi, ametilia nguvu hilo na akameendea kuna kauli hiyo kwamba mtu akimbusu mkewe akateremsha manii hajafungua. Kwa hivyo imekosekana ijmai, lakini ya wengi kauli ya wengi hawa. Tayib, wakhtalafu, wamekhtalifiana fi lkafarati ala qawlaini. Yakishatokea mambo kama haya, vipi sasa kuhusu kafara? Jua kauli mbili makhtalifiana ulama. Alqaulu alawwal, kauli ya kwanza, madhhabu aljumhuri, madhhabu ya jumhuri ulama, wa huwa mu'tamadu madhhabu Shafii, naye ndiyo mu'tamad katika madhhabu ya Shafii, annahu laysa alayhi kafara, ana kafara.
Basi kabusiana tu na mkewe, kachezana naye tu, hakufanya tendo la ndoa, akatoka na manii, kafara hakuna tena, ni mu'tamad. Wainama alqadau faqat, atalipa tu basi. Naam, habari hizi zimo ndani ya kitabu Al-Ikhtiyaru li Ta'lil Mukhtar, Al-Istidhkar, Al-Majmu', Sharh Sahih Bukhari li Ibn Battal, zote hizo. Alqaulu athani, kauli ya pili, dhahaba Malik wa Ahmad ila anna alayhi ma alqadai kafara. Kuna kauli, kuna taghlidhi, kutia uzito ndani ya madhehebu mawili haya ya Imamu Malik na Imamu Ahmad rahimahumullah, kwamba kwanza akishafanya mambo haya akabusiana na mkewe akachezana chezana naye akafanya tendo la ndoa akatoka na manii, anaambiwa alaihim qada, lazima alipe na kafara, na kafara. Tunakuja kusikia mbele huko fayambaghi kafara. Sasa sijui kwao kafara ni vipi? Fayambaghi, inatakikana lisaimi, kwa mwenye kufunga, an yujahida nafsahu min hadhihi al-afkari radia, apigane jihadi na nafsi yake na hizi fikra mbaya hizi. Wewe umefunga kisha mkao nafikiri mambo ya starehe. Wa hususan ghaira almutazawiji, na hasa hasa yule asiyeoa, yule kapera yule asioa, achukue hadhari kweli, kwa sababu saa zote maji kwake yamejaa. Wa hususan saim, na hasa hasa aliyefunga. Fayambaghi lahu, inatakikana kwake ayuhariba nafsa, apigane vita na nafsi yake. Wayuhariba hadhihi alafkari, apigane na hizi, apigane vita na hizi hadhihi alafkari, hizi fikra za kukaa kufikiri kutaka kustarehe tu. Wa hususan inda naum, hasa hasa katika kulala. Nikaa kitabu kabla hajalala anaanza kuandaa fikra kuleta mambo hayo. Pia asiwe nazo fikra hizo, zitamdhoofisha hali yake. Wa hususan fi halati sawmi, na hasa hasa katika hali kwamba mtu amefunga. Wa min al-ashya allati tuzilu hadhihi al-afkar, sasa natupa dawa al-Habib Salim Shakir rahimahullah, anasema katika dawa, katika vitu ambavyo vinaondosha fikra kama hizi, dhikrullah, kaa kama mdhukuru Mwenyezi Mungu. Lianna Allah qala, kwa kuwa Mwenyezi Mungu atukusheo amesema, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati wan nas, yule ambaye anatia wasiwasi katika nyoyo za watu kutokana na majini na watu. Majini na watu wako baadhi yao hawa wanatia watu wasiwasi katika nyoyo zao. Sasa wewe ikija hali kama hiyo, wa dhikrullahi, na kumdhukuru Mwenyezi Mungu, yudhibu alwaswasa, unaondosha wasiwasi. Utajo Mwenyezi Mungu kwa unamdhukuru inaondosha wasiwasi. Wa yatrudu shaitan, na humfukuza shaitani. Yambaghi, inatakikana ala shabi salih, juu ya kijana barobaro aliyekuwa mwema, ayuhariba hadhihi alafkara radiata, apigane nazo fikra hizi mbaya, apigane nazo vita. Wayujahida nafsahu, na apigane jihadi nafsi yake, hata la yastasila maaha, mpaka asijiachie na matamanio yake hayo au fikra zake hizo mbovu. Farubama, huenda yuaddi ila maasiyatin, ikampeleka yeye kuingia kwenye maasia, naudhu billahi min dhalik. Tutakuja kuondokea hapo kesho insha Allah taala. Anasema famimma yuzilu hadhihi al-afkar, katika ambavyo vitu ambavyo vinaondosha hizi fikra hizi, kukaa kanafikiri tu mambo ya kutaka kustarehe na nini, kuna vitu vinaondosha. Kesho insha Allah taala tutakuja kuondokea navyo. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda, wallahu wa rasuluhu a'lam.